Namshukuru Mungu, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kupata nguvu, kupata afya ya kuja kujumuika na ndugu yangu, producer yangu. Tuna zaidi ya miaka 6 au 7 sasa hivi tunashirikiana kwenye kazi za pamoja, na Mungu atujalia kuanzia mwaka 2018 ndio tulianza kupata hiyo nafasi kubwa sana katika safari yetu ya muziki. Kwa kuwepo hapa, kujumuika naye, kushirikiana naye ni kitu kikubwa sana, ni kitu kikubwa sana.
Okay. Sawa. Tofauti na kufanya kazi hivi muda mrefu mnafanya kazi wote, au sio?
Ndio.
Hatujai kuona hata siku moja ukimpa collab na msanii mkubwa kabisa toa nje.
Kwa sababu bado sikuwa kwenye hiyo system ya makolabo, mimi nilikuwa nipo kwenye kuapprove watu kwamba na kazi nyingi, pia niko talented. Unajua mwanzoni kipindi natoka watu wengi walikuwa hawana uhakika na hawakuwa na uhakika na uwepo wangu Wasafi. Kwa hiyo baada ya kutambulishwa ikabidi niendelee kwanza kuapprove watu kwamba nina uwezo kiasi gani, waniamini ili mambo mengine yaje. Unajua ukianza collab tu unaonekana kama wewe umesaidiwa. Sio, unanielewa? Yaani ukianza tu ghafla umeingia na collab unaonekana umesaidiwa. Ila ukianza tu wewe mwenyewe kama mwenyewe inakupa heshima yake na nafasi yake pia kubwa tu.
Kipi cha kumwambia Mocco siku yake hii ya leo? Amekuwa ni producer ambaye ameshiriki kwa kiasi kikubwa sana kutengeneza hit za Mbosso.
Mimi namtakia maisha marefu, maisha marefu sana. Mwenyezi Mungu amjalie wingi wa rehema na riziki nyingi sana zipanuke, magoma yaende. Nafurahi mimi mwenyewe leo. Kwa nini nafurahi? Kwa sababu leo siku yake ya kuzaliwa, lakini pia nimetoa video wimbo wetu ambao nimefanya naye haijakaa sawa.
Okay.
Kwa ni sawa sana nasherehekea naye birthday kwenye siku moja. Mimi nafurahia kutoa video yetu ambao wimbo nimeshirikiana naye kama producer. Kwa ni birthday yake pia ni siku ya kutoa video yetu.
Mbali na zile session ambazo ulikuwa ukilipia, ni ngoma ambazo zimetengeneza faida kubwa pia kwako.
Yeah.
Kuna lolote ambalo umelitengeneza au umetenga kwa ajili special kwa ajili ya Mocco?
Yeah. Nikisema kwa leo nina kitu kikubwa nataka nimfanyie Mocco, nitadanganya. Ila na imani ana kitu changu kikubwa ambacho tayari kipo kwa ajili yake.
Okay.
Ila sitapenda nyinyi mkishuhudia kwa sababu mimi sio mtu wa hivyo vitu kivile yani.
Video ya Sawa kuchelewa, nini sababu hasa?
Haijachelewa, ndio ilikuwa ratiba yake ije hivyo.
Okay.
Kwa sababu tulikuwa kwenye mwezi wa Ramadhani. Ilitakiwa itoke Ramadhani actually, lakini tukaona hapana, isitoke kipindi hichi, hata tusogeze mbele. Kwa sababu ilitakiwa kwanza ije quarantine. Sijui unanielewa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sio kama imechelewa, program ndo zilikuwa zinataka iende kwa wakati huo.
Kauli ya Mbosso ni ipi mara baada ya Diamond kutajwa na Billboard kama msanii ambaye watu wanapaswa kumwangalia, wasanii wenzake wanapaswa kumwangalia kama mmoja wa wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye YouTube?
Diamond ni role model. Kwa mtu yote ambaye anahitaji kwenda kwenye mafanikio kwa njia yoyote, lazima utamwangalia. Mtu ana recording label, ana majumba sijui South Africa, ana radio stations, ana wasanii wanaofanya vizuri wakubwa wakubwa.
Okay.
Mmoja wa wasanii wake saizi amemzunguka na mic hapa mnamuoji. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana. Na isitoshe media yake moja wapo ipo hapa hapa Wasafi pia inafanya interview.
Pembeni yako hapa.
Yeye pembeni yangu namuona bwana Mchaga. Kwa hiyo ni msanii mkubwa, kwa ni role model. Vijana wengi ambao sasa hivi tunakuwa kwenye industry tunamwangalia yeye, na pengine sio mimi tu, watu tofauti tofauti kutoka kwenye career tofauti tofauti wanamwangalia yeye ili kuziona safari za kesho na kesho kutwa kwenye safari zetu za muziki.
Sawa, inakupa picha gani wewe na unajiona wapi pia kama Mbosso?
Awali nilikuwa na mashaka sana na safari yangu ya muziki kwa sababu nilikuwa natamani kuwa karibu na mtu ambaye nampenda kama brother, kama role model, lakini sikuwa napata opportunity.
Okay.
Ila this time tupo karibu sana. Nikizungumzia awali, kipindi naanza kuimba muziki, nilikuwa napenda sana anavyofanya Diamond, natamani siku moja nipate nafasi ya kukaa naye karibu, anishauri nini, niwe msanii wake. Kwa hiyo this time nimekuwa msanii wake. Kwa hiyo nina imani na matumaini makubwa sana kwamba anapoelekea yeye au alipopita yeye, na mimi nitapita ili kuendelea na safari yangu. Yeah.
Okay. Mbosso, miaka 6 kuwa na ushikaji na Mocco Genius sio kitu kidogo. Nilishawahi kupata nafasi ya kupiga story na Mocco Genius, akaniambia Mbosso mimi ni mshikaji wangu sana.
Ndio.
Ni mtu ambaye anaweza hata akawa amesafiri ameenda nje kupiga kazi na akirudi nini anarudi na mzigo mzito nini, anakuambia bwana Mocco, nimekubless bwana, matunda ya hapa tumeenda kupiga show, tumepata matunda haya. Ukaribu wako na Mocco mbali na kufanya kazi upoje? Kuna vitu ambavyo unamshirikisha pia kimaisha mbali na kazi ambayo inawakutanisha ninyi wawili?
Mimi na Mocco kilichotukutanisha ni muziki. Yeye ni producer, mimi ni mwanamuziki. Lakini safari moja huanzisha nyingine, wahenga wanatuambia. Baada ya kuanza kufanya kazi mimi na yeye, nakumbuka ilikuwa Sinza, sikumbuki ilikuwa ni mwaka gani exactly, ila nakumbuka ilikuwa Sinza upande wa juu kule. Mori sikosei. Zamani sana kipindi kile tulikuwa ya Moto Band. Nafikiri kabla hata ya Moto Band. Kwa tulikuwa tunakutana tunarekodi magoma hivyo hivyo, ikaenda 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 mpaka Moto kuzaliwa. Kwa hiyo urafiki wetu kwenye kufanya kazi Ukatutengenezea ushikaji, tukawa ndugu. Mimi leo nilikuwa na ratiba nyingi sana, niko na kwenye project zangu za kushoot na kazi kama nne na shoot. Kwa moja ya kazi nilikuwa na shoot usiku wa leo na director Ken. Sijui unanielewa. Lakini nimeamua kucancel nije nimsupport bro, tuwe pamoja, tufurahi pamoja. Baada hapo maisha mengine yataendelea. Ingekuwa ni kitu kibaya sana kama nisingekuja hapa. Na imani hata hilo lingekuwa swali kubwa sana ambao ningekutana nalo siku za usoni. Kwa nini haukuja kwenye birthday ya Moko?
Okay.
Yeah.
Mbosso leo hii hapa ni birthday ya Moko, lakini pia amezindua studio yake mpya Imagination Sound. Wewe ni msanii mkubwa, una mafanikio makubwa ambayo watu wanayaona pia.
Na mimi na mafanikio ya kawaida.
Yes. Mafanikio ya kawaida sana.
Usitaki kunipa mafanikio makubwa nikaja kupigwa mapanga bure.
Young and rich.
Okay.
Hamna.
Sasa nataka kufahamu kwa nini ngumu kwa Mbosso kumuona labda anamiliki studio yake, kuepusha ule usumbufu, labda una idea mpaka ukimbie umpigie Moko labda na session na mtu.
Okay. Napenda na natamani sana kuwa na studio yangu. Lakini mimi ni mtu ambaye sitaki kufanya kitu kama sina kitu. Nikisema sitaki kufanya kitu bila kuwa na kitu, natamani na production yangu, lakini nataka kwanza nipate mtu wa uhakika ambaye ataweza kusimamia hivyo vitu vyangu. Nitajisikia vibaya sana nikiinvest hela yangu afu ikapotea. Mimi nimetoka kwenye maisha magumu sana bro. Kwa natamani nione hela yangu ikiwa inazunguka vizuri, inaenda kuwasaidia na wengine. Maanake kama naamua kumweka producer ambaye ana uchungu pia na kazi, kuweka wasimamizi kama secretary kama nini, yani kama ofisi, basi wakae watu serious ambao wanajua wataleta mzunguko mzuri wa hela. So leo hii eti ni invest alafu kesho na kesho kutwa nianze kutoa michozi. Mzee wangu mimi naipenda hela vibaya.
Okay.
Kwa sababu imenitesa sana.
Okay.